Yako hiyo, manake soka letu saizi wawekezaji hawapaswi kulia na ishu nzima ya hasara.
Yeah, of course tupo kwenye kipindi ambacho mimi mtu akiniambia soka la Tanzania linampa hasara, nakaa chini namuuliza, kwani ulikuwa hujui unapokuja kuweka fedha? Kwa sababu ukija kuangalia moja kwa moja mpira tunauita biashara, lakini hebu tujiulize si wenyewe, ni biashara gani ya mpira inayofanyika Tanzania zaidi ukitoa jezi? Yaani hiyo ndio biashara pekee ambayo inatoka moja kwa moja kwenye soka na inakurudishia fedha mfukoni, ndio hiyo tu. Lakini kwingine kote ambako wenzetu waliwekeza miaka ya nyuma, kwingine kote ambako wenzetu bado wanazidi kupatilia nguvu, sisi bado hatujafika huko. Wengine sasa hivi wanajaribu kugeuza viwanja vyao kuwa sehemu ya mapato ya club.
Viwanja, yes.
Nenda Tottenham Hotspur, Manchester United na project yao mpya, nenda Madrid, nenda FC Barcelona. Yani wana target kwamba niwe na uwanja, afu uwanja nitakodisha kwenye matamasha, uwanja nitaukodisha kwenye masumbwi, uwanja nitautenganisha, siku moja utakucheza basket, siku nyingine utachezwa tennis, kesho sijui ataperform Diamond hapa, kesho kutwa sijui ataperform nani.
Masumbu ya
Lakini sisi kwa sababu hatuna hizo vitu vingine, kwa hiyo sisi sehemu pekee ambayo ina return ya moja kwa moja kwenye mpira wa miguu ni kwenye jezi.
moja kwa moja
Lakini jiulize wanaweka fedha kiasi gani, alafu jezi zinarudisha mapato kiasi gani? Kwa hiyo unakuja kujikuta kwamba mtu akilalamika kwamba soka la Tanzania, yani akiwa ile analalamika kabisa kwamba mimi hii soka linanitia hasara, unakaa unajiuliza sasa, bro, wewe unapoweka hela hapo ulikuwa hujui kama hapa hamna return?
mapato kiasi gani? Yes.
Hapa weka hela, tafuta bidhaa yako nyingine, waambie watu nimeweka hela huku jamani, njoni mnunue maji, nimeweka hela huku njoni mnunue kinywaji changu, nimeweka hela huku njoni mnunue magodoro yangu.
Okay, anyway, ameingia kwa wananchi wa Afrika. Age yake miaka 32, kufika Oktoba huko atakuwa anatimiza miaka 33. Kiasi cha pesa kimetajwa ama tetesi ni kiasi gani ambacho Yanga amekitoa?
Yeah. Of course, kiasi cha fedha kwenye tetesi ni almost bilioni 1.9.
Nukta tisa.
Yes, ndizo ambazo zimetumika kwa Yanga nukta tisa.
Bilioni 1.9
Yes, ambayo hii sasa inahusisha thamani ya mkataba mzima wa mwaka mzima ambao Peter atacheza Tanzania, signing fee pamoja na mishahara.
mwaka mzima. Okay.
Yes, kwa hiyo mwaka huu Peter Shalulile ataingiza mfukoni almost bilioni 2 ambayo itatoka Yanga kwenye mishahara, bonus pamoja na signing fee.
Amejiunga kama free agent au bado alikuwa na contract?
Free agent.
Kama free agent.
Yeah.
Maana yake ameshamalizana na Mamelodi Sundowns.
Yes. Yeah.
Unamuona anaenda kuongeza kitu cha ziada ndani ya kikosi cha wananchi wa Afrika?
Unajua, mimi usajili wa Peter Shalulile nitautem kwenye engo ya moja kati ya sajili nzuri sana Tanzania.
Ama tunapaswa kuwa na doubt? Sio bora.
Sio bora. Nzuri. Kwa sababu gani nazungumza uzuri? Kwanza leo unatengeneza attention kwamba oya, Peter Shalulile one of the best strikers in Africa yupo Yanga. Inawezekana mtu wa Misri, mtu wa Morocco, Peter Shalulile kaenda Yanga. Yanga ni nini? Ataanza kuifuatilia Yanga Africa. Kwa hiyo engo ya kwanza ni hiyo. Lakini sasa tukija kwenye masuala ya uwanjani, Peter Shalulile ni sajili ambayo naweza mimi binafsi nikawashauri wana Yanga na kuambia wapunguze matarajio kwa Peter Shalulile.
Kwa nini?
Yaani usiweke matarajio yale ya huku kwa Peter. Yaani ishi na sajili ya Peter Shalulile kama sajili nyingine ya kawaida.
Ya kawaida.
Umemsajili mchezaji mkubwa, mmoja kati ya wachezaji bora kabisa kwa kucheza Afrika, lakini umemsajili katika kipindi gani? Kwa sababu leo wana Yanga wengi kwenye fikra wanaishi na Peter Shalulile wa 2023. Lakini ukija kuiangalia career trajectory ya Peter kuanzia 2023 mpaka hapa tulipo, grafu yake haikui wala haipo flat, grafu yake inashuka.
Yes.
Kwa sababu gani? 2022-23 Peter top scorer South Africa. 23-24 vikaanza kupungua. At the time anakuwa top scorer alikuwa na bao 12, ambako ndio alikuwa ametoka kuwa top scorer msimu mitatu mfululizo.
Mfululizo.
Amemaliza hapo msimu uliofuata 23-24 Peter akafunga bao 9 kutoka 12.
9.
24-25 zikapungua kutoka 9 zikaja 6. 25-26 zikapungua kutoka 6 zikaja 3. Katika hizi tatu ambazo amezifunga msimu uliopita kwenye ligi kuu South Africa, Peter msimu uliopita amecheza mechi 13. Katika mechi 13 alizocheza ni dakika 562 ambazo Peter alikuwa uwanjani. Nyingine alikuwa anaingia substitution, nyingine alikuwa anaanza. Ukigawanya dakika 562 kwa dakika 90, hizo ni wastani wa game 6 ambazo Peter alizicheza msimu mzima kwa wastani wa dakika 90. Kwa alicheza dakika 90 kwenye mechi 6 msimu uliopita, ambazo mechi 6 akafunga bao 3. South Africa ina zaidi ya mechi 6 msimu mzima. Meaning matumizi yake ndani ya kikosi cha Masandawana kwa miaka mitatu iliyopita yalianza kupungua.
Iliyopita.
Kwanza kutokana na issues za majeraha, which Sisemi kama ndio ataumia Tanzania, hapana. Lakini matumizi yake ya South Africa ya namna ilivyopungua, wastani wake wa ufungaji wa mabao ulivyopungua, ndio unaotengeneza
Ulivyopungua. Doubt kwako.
doubt kwangu kusema kwamba mwana Yanga punguza matarajio.
Matarajio.
Mimi ukiniambia umri sina doubt na umri. Mimi nimeshuhudia mchezaji wa miaka 35 ligi hii ana ubonda Meddie Kagere.
Of course. Kina Meddie Kagere.
Nimemshuhudia Clatous Chota Chama na ubonda akiwa na zaidi ya miaka 32.
Of course, yes.
Saido Ntibazonkiza nimemshuhudia akiwa na zaidi ya miaka 32.
Yeah. Na hata leo akirudi bado na uhakika anaweza akafanya kazi.
Yes, na hata leo akirudi bado watu wanamtamani Saido acheze kwenye timu zao.
Yes.
Kwa hiyo mimi sina doubt na umri wa Peter, lakini kitu pekee ambacho nina doubt nacho ni namna ambavyo Peter amecheza misimu sio mmoja, sio miwili, misimu mitatu iliyopita.
Mitatu.
Kwa hiyo wanayanga wasiishi na Peter wa mwaka 2023. Wakubali kwamba wamemsajili Peter mwaka 2026. Peter ambaye msimu uliopita matumizi yake kwenye kikosi cha Masandawana yalipungua, namna ambavyo amekuwa akiweka mpira kambani pia wastani, kwa sababu msimu mzima ana bao 5, which sio bao nyingi sana.
Ndio. Of course.
Kwa hiyo anakuja kwenye ligi ambayo inamruhusu yeye kukua, kwa sababu nakumbuka msimu uliopita Simba amemsajili Rushine De Reuck. Masandawana hana nafasi, lakini leo Rushine tunamtaja kama beki bora wa ligi.
Of course.
Tunamtaja mtu kama Neo Maema ametoka South Africa, hana nafasi Masandawana, lakini anakuja Simba anatajwa kama one of the best players ndani ya kikosi.
Lakini yeah, of course. Yes.
Kwa hiyo yawezekana Peter pia akaflow huko. Ndio maana nimesema yawezekana akaflow naye huko kwamba ametoka South Africa, ushindani mkubwa, labda alikuwa anapata changamoto za majeraha, labda wastani wake wa kucheza ulipungua, lakini akija Tanzania inawezekana ikawa ni turning point.
Inawezekana.
Na ndio maana namaliza kwa kusema wana Yanga kwa Peter mmesajili mchezaji mzuri sana, lakini punguzeni matarajio.
Matarajio. Nsajigwa, takwimu zipoje kwanza kiujumla, tupate namba zake ili tujue ni mshambuliaji wa level gani wakati anajiunga na wananchi wa Afrika.
Yeah.
Ameondoka Dube, maanake kuondoka kwa Dube sionekane kama ni kidonda moja kwa moja, mponyaji ameonekana. Lakini swali langu baadaye kwa Jumbe, mmekazana sana safu ya ushambuliaji, kiungo vipi? Mbona mnasahau namba zake zipoje?
Asa viungo.
Peter Shalulile, nyota mpya wa Young Africa.
Ya, kwenye takwimu Wakanda amegusia vizuri. Na nitahitaja misimu minne ambayo alikuwa na kikosi cha Mamelodi. Of course ni mitano. Kuanzia msimu wa 2020-21. Huu ndio ulikuwa msimu wake wa kwanza kwa kikosi cha Mamelodi Sundowns ambao alicheza michezo 39 na alifunga mabao 22. Msimu wake wa pili ni msimu wa 2021-22 ambao huu alicheza michezo 46, alifunga mabao 30.
Ndio.
Msimu wa tatu ni 22-23 ambao alicheza michezo 34, alifunga mabao 23. Msimu wa 2024 23-24 alicheza michezo 39 akafunga mabao 15. Msimu wa 2024-25 alicheza michezo 48 akafunga mabao 11. Msimu uliopita 25-26 alicheza michezo 22 akafunga mabao 4. Hizo ni takwimu za Peter Shalulile. Overall tangu ameingia ligi kuu ya Afrika Kusini, yeye ndio mfungaji bora wa muda wote wa ligi kuu ya Afrika Kusini akifunga mabao 130.
Wa muda wote. Ametumia misimu mingapi?
Mitano akiwa Mamelodi na minne akiwa Highland Park. Kwa jumla ni mitano pia, jumla misimu 10.
Misimu 10.
Mitano akiwa Highland lakini mitano pia akiwa Mamelodi. Mabao 130, mfungaji bora muda wote ligi kuu ya Afrika Kusini. Ukiacha hizo takwimu za magoli, pia amefanikiwa kushinda tuzo mbalimbali akiwa ligi kuu ya Afrika Kusini.
Ndio.
Ameshinda tuzo mchezaji bora wa ligi mara mbili, ameshinda msimu 2021-22, lakini pia akashinda msimu 2020 na 21. Pia ameshinda tuzo mfungaji bora wa ligi kuu ya mabingwa barani Afrika mwaka 2023, ambapo msimu huo yeye alikuwa ni joint pamoja na Mahmoud Kahraba wa Ahly, wote akifunga mabao 6.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo kifupi pia amewapa taji la ligi ya mabingwa msimu uliopita.
Msimu uliopita.
Okay.
Ambao alicheza michezo mitatu pekee.
Michezo mitatu. Kwa mazingira hayo, Jumbe, kwa mtizamo wako. Jana, yes, okay.
Na kwenye hiyo mitatu ambayo aliicheza msimu uliopita, miwili ni kwenye preliminary round, zile za hatua za mwanzo.
Zile za mwanzo zile. Okay. Masia Jumbe.
Yes.
Hii mmesema ni zawadi ya rais wa klabu Engineer. Jana alikuwa anatimiza miaka 42 42.
Yes. Ni 42 41 humo tuseme.
Kazaliwa 84, 84 2026 almost miaka 42.
Kitu kama hicho, 42 humo.
Ya miaka 42. Kumbe engineer umri umeenda.
Na 42.
Tunakimbizana kidogo sana na nyinyi. Sasa
42 hiyo umetaja watu wenye umri wa kina nani? Kina Saidus kina nani?
Makumi nne hayo kaka.
Kuna mtu anaitwa Madaraka Sulemani, nafikiri mshauri msikia mzee wa Kimenyeo.
Of course, yeah, nakumbuka.
Yeye alicheza mpaka 44, 46 nafikiri humo, lakini bado alikuwa na ubonda vizuri tu.
Anaubona vizuri sana.
Kwa kwenye factor ya umri huko tutoke.
Sawa. Sawa. Of course, tunampongeza kwanza engineer. Makumi ngapi?
Yes, 40.
Makumi nne sio jambo dogo bwana. Wewe umefika.
Yako nimepita.
Umepita.
Nimepita.
Sawa, eneo la kiungo alitizamwi sana. Ama na wewe bado unashadadia kwa Shalulile?
Kwa Shalulile kwanza lazima tushadadie kwa sababu niliwahi kusema na nitasema tena. Mpira tunazungumza takwimu kabla hujachezwa.
Yes, na wakati.
Wakati unachezwa pale tunazungumza mbinu. Alafu baada ya hapo tunazungumza matokeo kwamba mbinu hii ndio ilishinda kuliko hii.
Matokeo.
Kwa hiyo hata kwenye usajili scout yoyote duniani hawezi kwenda tu akamkuta Wakanda ajui namba zake, ajui statistics zake akamchukua tu. Lazima angalie statistics, huyu yukoje, mfungaji, uzoefu, vitu kama hivyo ndio anamsajili. Kwa hiyo kwa Shalulile watu ndio maana amekuwa mchezaji mkubwa Afrika kwa sababu ya namba zake.
Of course. Namba ya.
Kwa watu wameangalia namba zake, huyu anaweza akacheza, anaweza akatusaidia. Mchezaji ambaye ana uzoefu wa mashindano haya ya kimataifa, klabu bingwa, sio na nini, vitu kama hivyo.
Na target ya Yanga iko hapo.
Iko hapo of course iko hapo kwa sababu kwenye ligi huko kama tulishamaliza.
Umeshamaliza.
Na pia nawaasa tena mtu yeyote ambaye hayuko Yanga kwa msimu huu asifuatilie mambo ya mpira.
Acha bwana.
Kwa sababu anaweza wakapata magonjwa ya moyo wakafa.
Kwa hiyo mnawashauri wahame ligi.
Unajua siku zote wanakuambia opponent wako ukimshindwa ungana naye.
Waende Malawi.
Kwa hiyo waje tu waungane na sisi.
Waende Malawi, Zanzibar.
Sasa unafikiri Malawi palaisi au Zanzibar palaisi? Zanzibar tunavyojua mpira. Angalia sisi tukipoint Zanzibar kuchukua mchezaji anakuaje. Kwa hiyo nimemsikia vizuri.
Lakini umemsikia Wakanda. Punguzeni matarajio.
Sisi matarajio lazima tuyaweke kwa sababu unajua ndio narudi pale, mchezaji yeyote mzoefu anaweza ukasema ona huyu tunatarajia atapiga chenga kwa sababu anajua kupiga chenga. Lakini huwezi ukaondoa matarajio, yani hiyo haipo, lazima utarajie. Yani kutarajia hilo liko wazi. Na sisi tunatarajia jambo kubwa sana kutoka kwa Shalulile.
Jumbe, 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 jumbe.
Yes, nakwambia. Na nitarudi hapa.
Hiki sio kidagaa hiki kumfukuza kocha kazi tarehe 13.
Wapi? Tena kama yani narudi pale pale.
Mkipasuka tarehe 12 ngao ya jamii.
Sikiliza, si una account Betika? Weka kwamba Yanga anapasuka uone kama hela yako haijaenda. Weka uone kama hela yako hela itaenda hiyo. Kwa hiyo bana kusema 12.
Kwa hiyo shughuli mnaanza tarehe 12.
Na nimewaasa kabisa waungane na sisi kama wataweza.
Maana mmegusa Saudi Arabia, mmeenda MVP sijui Zambia, leo mnamleta Peter Shalulile, ndio story kubwa zaidi. Maana hata wapinzani wenu wengine walikuwa hawaamini kama hili jambo lingetokea.
Na katika na katika yule jamaa si nimekwambia tena angekuwepo leo hapa.
Nani Mandala?
Alikuwa anapiga piga kelele jana juzi, angekuwepo.
Amekukimbia sasa.
Umeona amekimbia. Na anajua nikiwepo.
Okay, kwa hiyo kifupi huu ni usajili ambao umezingatia matakwa, mahitaji ya timu kwa msimu unaofuata, sio ndani tu, asilimia kubwa zaidi ligi ya mabingwa.
Yes, na ni usajili bora. Yes, kwa sababu unajua tumeona Prince Dube striker mzuri na ni mchezaji ambaye anajiposition a stick sehemu moja kama Depo kwa mfano.
Of course.
Shalulile yuko hivyo pia. Shalulile hata 1v1 na golikipa ana uwezo wa kuchagua engo akafunga.
Goalkeeper of course.
Dube alikuwa anakosa magoli. Tunatafuta dawa ya kuwa mtu atakipata 1v1 asikose magoli.
Anakuwa clinical zaidi.
Ndio huyu sasa tumempata.
Okay.
Yes, kwa hiyo kwenye swala la finishing hapa kusema ukweli kwa Yanga ndani na nje, yani ndani kwenye ligi na kimataifa, hapa tumepata dawa.
Sasa mimi nafungua dirisha la usajili la mambo ya ubingwa.
Yes.
Nianze na wewe mwenyewe. Timu tatu unazozipa hesabu ya ubingwa. Sio random. Nataka uniambie kabisa huyu wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Zitajipanga vile vile.
Vile vile.
Vile vile.
Sawa. Manake hapo ni Yanga, Simba, Azam.
Japo hapo kwenye hiyo gap sababu umesema of course nataka nikupe na gap kabisa.
Wakanda sitaki top 4, mimi nataka timu tatu tu za ubingwa. Gepo.
This time so point 2 hapa difference. Itakuwa point nyingi kweli hapa.
Itakuwa ngapi?
Zaidi ya 4.
Ngapi? Zaidi ya 4.
Yes.
Wakanda?
Msimu ujao mpaka hapa usajili uliofanyika, msimu ujao tuna bingwa mpya wa ligi kuu Tanzania bara, tofauti na mabingwa ambao wamewahi kubeba taji.
Mpaka tulipofikia sajili zilizofanyika. Bingwa mpya tofauti na iliyozoeleka.
Yaani unaondoa Simba, Yanga na Azam.
Yaani kama umewahi kubeba kombe ligi kuu Tanzania, msimu ujao baby.
Kuna mwingine.